Baby, nakupenda sana.
Pia mimi
Hai.
Was supposed to take
Sawa.
nakupenda sana.
Sawa.
Pastor anamwambia, "I was supposed to take you for dinner today," na akajibu pastor akamwambia ati, "I'm ready, I'm just coming, please, but promise me." Pastor anamwambia, "But promise me hiyo title deed ya shamba ya bwanako unakaa mnayo juu itanisaidia sana nipate hiyo loan ya 50K, at least nijenge
Unasikia? Kai. Kai.
Sasa akaniomba ni title deed, kuniomba title deed, so sikujua kama kuna kitu ita happen.
nayo kanisa ya first floor na second floor bed."
Akaniomba title deed, na hiyo title deed alikuwa anataka kwenda kukopa loan.
What's up? What's up? What's up, guys? So this is Labishta 254 TV, your favorite channel, and along director Pascal 254. So I'm here with Miss Scholar. Nimekuwa na wao kwa street pale some few hours ago and nimewafanyia test pale kwa street, na along in the process ya kufanya hii shughuli tumekuja kupata kuwa kuna mambo yametokea hapo nyuma. Mzee akakasirika akaenda, so amenipigia simu na ameniambia kuwa kuna mambo anataka kuniambia, so sababu tumepatana hapa ni hiyo, ili nisikie ni nini hiyo amenipigia simu anataka kunielezea after amekosana na mzee wake pale. Nimewafanyia test, nimepata nao walikuwa naenda shughuli zao, so I'm here nimsikize anadai aje na anasema aje. So Madam Scholar, so first let me take this opportunity to apologize for what has happened.
Yes.
Najua mzee ameenda kama amekasirika, na maybe nataka nijue mbona umenipigia simu kaniambia uko na mambo nataka kuniambia, maybe nisikie kwako.
So mzee, kitu cha kwanza kwa nyumba, mzee hakuwa ananipea mapenzi ya kutosha, so akakuja akasema mara natembea na pasta, lakini haikuwa ya real. So kazilitokea hapo, pasta akaanza kuniambia, akaanza kuongea na yeye tu hapo vitu kidogo kidogo. Pasta akaniomba nini title deed, kuniomba title deed, so sikujua kama kuna kitu ita happen. Akaniomba title deed, na hiyo title deed alikuwa anataka kwenda kukopa loan. Ndio sasa mzee wangu akakuja akagundua, so hiyo kitu ndio ikaleta shida.
Sasa nikuulize Scholar, venye mlitoka hapa, venye mlikosana ukaenda kwa nyumba, so alikupiga ama saa hii unakaa wapi?
So
Alikupiga ama?
kunipiga, alinipiga, lakini chanzo ya kunipiga huwa ananiambia mimi natembea na pasta. Okay. So cha ndio pasta naye anatakanga ili kuongea na mimi uhusiano, lakini siwezi kataa juu mwanamume wangu kwa nyumba hanipei hata amani, hanipei mapenzi.
Na lakini pale wakati nilipatana nyinyi pale kwa street, venye mlikuwa mmeshikana mkasema mnapendana, mi sikujua kuwa kuna mambo ingine maybe juu unasema pale akupei amani, maybe attention. Kwani imeendaje juu pale tukipatana nyinyi pale mliniashua mnapendana pale kwa nyumba ama?
Ndio tunapendana, lakini kitu moja, kuna kitu moja hanipei. So lazima mwanamke anafaa apewe kitu moja kwa nyumba. So ukimwambia anakuwa mkali. So sasa hata nime give up, nime give up kabisa.
Ume give up. Sasa sahi umetoka wapi ukinipigia simu ukikuja hapa? Ulilala wapi ama sahi unakaa wapi?
So nilienda kwa pasta na nikakaa tu na yeye, ndio kwa maana nikakupigia simu nikakuita, tukuje tuongee tumalizane hii shida.
Sasa ulienda kaa kwa pasta. Sasa pasta na ulimwambia nini imefanyika?
Pasta nilimwambia chanzo kubwa sana ni hiyo title deed. So mwanamume wangu amefikiria mimi nahusiana na wewe kitu ingine, lakini title deed ndio inafanya.
Lakini unajua ukijaribu kuniambia kuwa title deed ndio chanzo ya kufanya hizi vitu zote, juu hizo message tukiangalia pale nyuma, message inasema mnaitana babe. Juu hata pale akikwambia anataka kupeleka dina, nimeona mnaitana babe. Au comes na kujaje?
So kitu moja, hata tendo la ndoa hanipi.
Nani? Mzee
Mwanamume wangu hanipi tendo la ndoa, hanipi kabisa, hanipi kabisa.
huyu ni Eric sasa.
Na mwanamke lazima, hiyo ndio kitu ya kwanza kwa nyumba. Hiyo ndio kitu inaniuma sana.
So hiyo ndio inafanya una cheat na pastor.
Na cheat na pastor.
So in short mnapendana na pastor. Pastor mmekaa naye kwa muda kiasi gani?
Mwaka mmoja hivi.
Mwaka moja. So mkidate tu na yeye na bwanako Eric pia yako.
Ah ah. Sasa hiyo bwanangu hajui.
So ni kitu unaendesha chini ya maji.
Kitu nafanya chini ya maji.
Na lakini nikuulize, wakati ifike hiyo point whereby hadi pastor anataka kwenda kuchukua loan ya hiyo 50K, kwani ni wewe peke yako ndio ulikuwa unataka kusimama na kanisa ama because mapenzi yenye umekuwa na pastor ndio maana ulikuwa unataka kuchukua title deed ya bwana yako upeleke achukue nayo loan?
Yeah. Juu niliona ananifaa sana, so aliniambia title deed nimpee, anaenda kuchukua loan.
Sasa hii loan ilikuwa ya nini?
So aliniambia hiyo loan anaenda kuchukua, anaenda kufanyia biashara, lakini sijajua ni ukweli kutoa hizo.
Biashara kweli? Juu nasikia messages ilikuwa naongelea mambo na kujenga kanisa, sijui hata kujenga first floor na second floor.
Enyewe aliniambia anataka kwenda kuchukua hiyo loan kununua shamba, kujenga kanisa.
Sasa hii kanisa ni ya biashara. Juu nasikia unaongelea mambo na biashara. So hii kanisa yake ni ya biashara.
So alikuwa ananiambia mara anaenda kuchukua loan kujenga kanisa, pesa zinabaki anaenda kutumia kwa biashara.
We. Sasa na wewe ulifikiria nini? Ulifikiria nini? Ama ni nini hiyo chanzo, nini chanzo gani hiyo ilikuwa inakusukuma tu sana ifike hiyo point whereby hadi uende tu uchukue hiyo ili uchukue hiyo title deed?
Juu mwanamume wangu kitu ya kwanza hakuwa ananiamini. So ukimwambia kitu hataki kunisikiza. Sometimes anakaa nje, ukimuuliza mbona umekaa nje sana nini nini, anaanza makelele. Kaamua acha tu.
Lakini do you think that's a good idea? Kuchukua title deed kupeana kwa pastor ndio nini?
Yes. Hiyo ndio ilifanya nikachukua sasa.
Na what if sasa hiyo ID akatae hiyo title deed akatae kurudisha?
Sasa hapo sijui, lakini ananisikiza sana. Hata nikimwendea atanipa tu.
So uko sure anaweza kupea uirudishe? Na wewe unafikiriaje sasa, ama unafikiriaje sahii wakati venye umekosana na bwanako, ama unasikiaje venye sahii umekosana na bwanako hamuongei? Unafeelaje wakati huu?
Na feel vibaya, lakini kitu moja chenye hanipi kwa nyumba ni tendo la ndoa peke yake. Hiyo ndio inafanya hanipi kwa nyumba.
Sasa eh?
Hiyo ndio inafanya hanipi kwa nyumba, hakuna amani kabisa.
Nini hiyo?
Tendo ndoa.
Sasa nikuulize madam, lakini sinajua juu najua wakati mnachukuana nasikia unasemanga utasimama na mwenzako ama partner wako wakati wa dhiki na faraja, lakini nataka kuniambia hiyo tendo la ndoa peke yake ndio imekufukuza huko?
Hata sio hiyo peke yake, matumizi ya nyumba pia hagharamii kitu chochote.
Hagharamiki.
Hagharamii, anatembea nje, ukimuuliza akikuja kwa nyumba ni kelele. Sasa mtakaje na mtu kama huyu?
Lakini si ni bwanako, mmekaa miaka 5.
Ndio sijakataa ni bwanangu, nimemvumilia kwa muda mrefu sasa.
Wewe huoni hiyo ni hasara?
Sasa mahali kumefikia, itabidi nitoke juu nimemvumilia sana.
Sasa unataka kumtoka after kuchukua title. Wewe huoni hapo umemuumiza ama hapo umemrudisha nyuma?
Before nitoke nitakuwa nimemrudishia kila kitu yake.
Sasa unataka kwenda wapi sasa? Unasema unataka kuondoka, unataka kuondoka, unataka kwenda kuishi wapi? Juu already sasa ndio unasema uko sasa venye umenipigia simu kuja hapo umekuwa kwa pastor.
Yeah, nimekuwa huko. Hata tumekuwa na yeye.
Na sasa huo ni pastor wa aina gani? Anaona mshirika wake anapotoka ama anaenda na njia mbaya, lakini Ana allow iendelee juu, kwa sababu angekuwa mtu mwenye anatumia akili ama mtu mwenye ni pasta kweli, mbona angetoka atafute bwanako na amwambie kama maybe hii kitu ni kitu ilikuwa ukweli, ni cha ukweli, hata anakurudishia hii title deed, mbona angetoka enda ambie bwanako?
Sasa kwa hivyo yeye aliniambia bwana wangu anaenda kumtafuta na anaenda kumwambia.
Na lakini mbona na wewe wakati mbona ulikuwa unatoa hii title deed, mbona ungeambia mzee?
Juu mzee hiyo wakati nilitoa hiyo title deed kwa nyumba, mzee hakuwa na nilichukua tu.
Na mbona sasa muende mwambie after mshapeana ndio ashajua ukweli sahihi? Do you think atakuamini?
Hawezi niamini cause nimekosa sana niamini.
Sasa wewe main agenda yako ya wewe kuniita hapa tukuje hapa, ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka tu kitu yenye ambayo nimekuita hapa ni kitu moja. Nilikuwa nataka uende ongelesha mwanamume wangu. Kitu ya kwanza nataka amani kwa nyumba, ukae naye, uzungumze na yeye, at least arudi kaa alikuanga zamani. Tutaendelea sawa. Niko tayari pia kumsamehe na niko tayari pia kumfanyia chochote atakuwa anahitaji.
Lakini niulize, okay, yes, ndio mimi nitafanya hivyo, naweza mwongelesha, lakini sasa unajua lazima muahidi pia maybe hii nini inaitwaje, hii title deed yake itarudi, ndio maybe anaweza kusikia juu unajua sahii like he's upset, yeah, amekasirika, ako na hasira, yeah, so hata nikijaribu, so ni wewe ndio maybe uamue ujue ni nani unataka naye, juu unasema wewe unataka pia kumove na pastor. Sasa maybe wewe ndio niambie ni nani sasa unataka kuchill naye, ndio hata nikiongea naye anajua ni nini unataka.
So mimi bado mimi nampenda mwanamume wangu. Na so
So unapenda pastor na bado unapenda mwanaume wako.
So sasa huyu hii ilikuwa tu kuiba. Lakini nampenda tu sana.
Kuiba nini wewe shwali?
Eh, lakini nampenda sana mwanamume wangu.
Guy.
Sipo tayari kumwacha.
Ha?
Sipo tayari kumwacha.
Kumwacha mwana Eric.
Eh,
Uko sure?
Niko sure.
Alafu sasa nikuulize, unajua mi bado hii nini, maybe unieleze hapa sana juu kama huyu pastor umekaa naye miaka moja, of which means hii ni kitu basi imekuwa ijakuwa ikiendelea hii miaka moja.
Yeah.
Juu nimeona alifaa kupeleke date dinner, si ndio? Whereby ni message imechat leo na the same time bwanako pia ndio alikuwa anakupeleka out.
Yeah.
Sasa kwani how do you manage to run these things?
Okay, sasa Pastor, hii message ambayo umeona kwa simu yangu ni kitu tulikuwa tusha chat na yeye asubuhi. So tukawa tukutane mahali tuongee. Sasa vile alinipigia asubuhi hivyo hivyo tu tukakutana na yeye mahali tukaongea. Bahati mbaya mwanamume wangu akatokea.
Na sasa nikiuliza swali nyingine, mnapatananga how many times?
Kama 2 hours.
Guy, mnapatana 2 hours?
Yeah.
Hi. Sasa 2 hours, okay, kitu namaanisha ni mnapatananga lini, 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 lini na lini?
So patana na yeye kawa sana sana Sunday juu hii siku zingine
Sasa aha.
tunakutana na yeye siku ya Sunday juu hii siku zingine hizi mwanaume wangu anaendanga job na anarudi, hiyo ni ngumu. Hata mimi pia niko job, ni ngumu vile tunaweza kutana. Pia yeye ako job, so siku ambayo kupatana na mtu ni siku ya Sunday.
Sasa Sunday unakuanga na date mbili kila Sundays.
Hai, hapana,
Juu of which means aha.
siku ingi na date mbili. Inaweza kuwa tumeonana hii Sunday, Sunday ingine hapana. Sunday ingine tuonane hivyo hivyo tu.
So
Lakini siri tu mwanaume wangu asijue.
na sasa bado uko tayari kuendelea na pasta huyu pasta wako chini ya maji ama unataka mzee wako arudi? Unajua sasa sielewi.
Sasa kwa hivyo hii story imetokea, itabidi niachane na pasta.
Unataka wachana pasta?
Itabidi niachane na pasta, nione vile tunaweza ongea na mwanaume wangu turudi sawa.